Haina haja ya kugombana kwenye ofisi. Haina haja, haina haja. Pale wakae na judgment ya kamati ya pale ya Wasafi. Jamani, kipengele fulani fulani cha kwenye ofisi kinaendelea, mimi sikihitaji.
Unatamani labda wazazi pande zote mbili zitie neno lolote?
Haina haja, ile haiwahusu, ile inawahusu kiofisi. Kwa hiyo wakae kampuni lizungumzie kampuni ya Wasafi, wazazi hawahusu, haipo mambo ya Wasafi.
Wazazi ni pande zote mbili, wazazi wa Diamond, wazazi wa Zuchu pia.
Sio ndoa ile, mpaka wajirekebishe, sio ndoa bwana. Yale mambo ya muziki sio hapo kwenye ndoa.
Ni malumbano yale, ni vyema wazazi watie neno.
Hamna haja kutia ndoa. Labda Nasibu aje amfukuze yule kwa hasira. Ndio utakuja kwamba bwana utamfukuzaje tena, labda amtaki kabisa, lakini akishasema simtaki basi. Kwani ukiitwa bwege ndio bwege bwana. Kwani ukiitwa bwege ndio bwege bwana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, hali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Leo ni siku ambayo nimefika nyumbani kwa mzee wetu, mzee Abduli, mzee ambaye amejaa hekima na busara nyingi kwelikweli. Tuzungumze baada ya kile kitu ambacho alikifanya mwanamuziki Zuchu ambaye yupo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yani kwenye lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Zuchu kuna ujumbe ambao aliandika jana, anasema kwamba kwako mwanamuziki, anasema kwamba kwako kiongozi Diamond Platnumz, kinachoendelea sasa hivi mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya kimwili na akili. Huu ni ujumbe ambao aliandika Zuchu, lakini aliendelea akasema kwamba nasema nashukuru, nimeyapokea yote, nimekuwa msanii wa taasisi kwenye kasi, nimekuwa mwana tu, anasema kwamba lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Umeelewa hapo? Lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Au niwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia barring na harassment hizi? Nasibu familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki kwao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutoeka, anasema kwamba kutoweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakaribii wewe bali ni mimi. Umeelewa hapo? Ehe, nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inaniuma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Zuchu akaendelea akasema kwamba asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibari na kuniharasi. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ina harasi kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya kikubwa. Nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu, na ninayemwamini zaidi ni Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, nashukuru sana. Huo ni ujumbe wa Zuchu akimjulisha kiongozi wake Diamond Platnumz kwa yale mambo ambayo yanaendelea. Nadhani Mzee Abduli, wewe ni mzee, una haki ya kutia neno. Kwanza kabisa, heri ya mwaka mpya mzee.
Bwana mwaka mpya tumeuona, tunashukuru alhamdulillah.
Na kuona kweli kabisa mzee upo kwenye bashasha.
Tunashukuru alhamdulillah, Mungu mkubwa katupa pumzi tena kwa mara nyingine. Tunamshukuru sana.
Kwanza pole, nilipata taarifa kwamba mlipata msiba mzee wangu, poleni sana.
Asante sana. Tulipata msiba mwenzetu naye akuona mwaka. Tulimaliza kufanya kumzika Rugaro hapo. Ya Zubeda alifiwa na kaka yake. Tulifanya, nilihudhuria, tukamaliza mazishi kwa usalama wa salimati. Ndio maana nasema na sisi tuliouona mwaka tunashukuru na kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Mzee nimekuja bwana. Nakumbuka kama hivyo wakati Zuchu anatambulishwa WCB kwa Diamond Platnumz, nadhani mzee wangu uliona nguvu na kasi iliyotumika kumpokea Zuchu kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye kama ndo CEO wa lebo ya WCB. Ulionaje kwanza utambulisho wa Zuchu kipindi hicho anaingia Wasafi? Karibu.
Asante sana. Mimi niliona kitu cha furaha, kitu kizuri. Kaenda sehemu sahihi ambapo cha kuendeleza kipaji chake, na kweli imekuwa sehemu sahihi. Na bibi alipata tabu kutoka kwa mama kuja pale, kwa sababu mama na Nasibu ni mtu wake, kishafanya naye kazi sana mama yake, kumuingiza pale mwanae na alijua ni sehemu sahihi. Na kulikuwa haina mbaya kuja sehemu kama ile, ilikuwa sehemu sahihi tu. Ya.
Kwamba Diamond na Mama Khadija Kopa
Washafanya kazi wale, washafanya kazi sana. Kwa hiyo nadhani hata ile support ya kuingia pale imetoka kwa mama.
we.
Kutoka kwa mama, naye akaja akamuona anafaa, akabidi amchukue afanye naye kazi.
Baada ya Zuchu kutambulishwa WCB, ulionaje namna nyimbo zake kama Litawachoma na nyimbo nyingine ambazo Zuchu aliachia akiwa pale kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz?
Bwana Mungu akitaka kufungulia na kufungulia.
Hakunji kabisa.
Kunja kunja, yani hata ukiuza vitumbua akitaka yani kukufungulia na kufungulia tu, unapata unatoka moja kwa moja. Nyimbo zake zote hamna mtu alomkataa. Na sehemu alofika ni sehemu ambayo yenye heri, yenye nyota. Alitoka kwa urahisi tu, kwa wepesi mara moja, na Mwenyezi Mungu alimkubalia ombi lake, alifanikiwa kusema kweli. Na mpaka sasa hivi maendeleo yake nadhani unayaona na mafanikio yake. Kusema kweli Mungu akikuhitaji kukupa anakupa, hamna kipingamizi sana. Hata atokee binadamu afanye tofauti, lakini Mungu akisema okay okay tu. Ya.
Huu ujumbe ambao Zuchu aliuandika jana kwamba kwako kiongozi Diamond Platnumz, ujumbe huu mzee wangu umeutafakari kiasi gani?
Mimi ninavyoelewa au ulivyozungumza ulivyosoma hapo kwenye kunuku kwangu mimi, hakupendezewa na swala la kutajwa tajwa yeye kila muda katika kipindi chao. Na yani kumuingizia sasa sijaelewa walikuwa wanamzungumzia hilo swala bila yeye mwenyewe kutambua, asipende ndio maana, au hakukaa naye ili kumueleza basi tunafanya kitu fulani fulani na wewe ndio tutakuwa tunakusimulia kwa kila muda kwenye kipindi hichi, au kumwakilisha katika kile kipindi. Mimi nadhani labda mpaka amekuja kukasirika labda hawajakumueleza hilo swala. Lakini kama angekuwa na imani umemuelezea hilo swala afu analitambua asingekasirika. Sasa kitu kama hicho afu kakashakasirika akihitaji, basi waache waendelee na kazi zingine. Haina haja ya kugombana kwenye ofisi. Haina haja. Pale akae na judgment ya kamati ya pale ya usafi. Jamani, kipengele fulani fulani cha kwenye ofisi kinaendelea, mimi sikihitaji. Na hivi hivi mimi sina haja nacho tena zaidi. Haina haja kila neno litokee tu lile linahadisiwa tu la ofisi, linahadisiwa kiundani ya ofisi, linatoka nje tu ya kwenye ofisi. Inakuwa sio swala zuri kusema ukweli.
Lakini Zuchu namuonaje na hapa alipofika na mpaka kuandika ujumbe kama huu?
Anajiamini, anajua na matokeo yake yako mazuri. Sasa hivi ana uwezo wa kwenda sehemu nyingine akafanya analolifanya. Ndio maana anaamua lolote litatokea basi liwe. Na sasa labda akachoshwa na hilo swala alipendi, ndio maana akaamua ajitoe uwanga. Ya, kitu kama
Ukiangalia ujumbe huu ambao Zuchu ameandika, ameamua sasa kumjulisha bosi wake kwamba kwako kiongozi, maana kwamba labda hayo mambo ambayo yanazungumziwa sana yanamuathiri kisaikolojia na kiakili na kiafya pia.
hiyo sahihi. Kwa hiyo bosi atakaa, atafikiria, ataita watendaji wake wa chini, atakaisha kikao, jamani, kitu fulani hakihitajiki kama mlivyosikia mwenzenu anahitaji hiki kitu kifanyike, naye kama kikikataza, mimi na imani hakifanyiki, hakitaweza kufanyika, na maana na imani na amani itakuwepo pale ofisini. Kama kweli kashamfikishia mkubwa, basi awe na subira, nadhani atapata jibu zuri tu.
Ujumbe umeenda kwa bosi moja kwa moja.
Ndio sahihi kabisa ilivyotokea.
Kitu chochote mtu hata mtoto akikosa basi nenda kwa mzazi wake. Kwa hiyo bosi pale ni mkubwa pale na wale ndio watoto wake. Nadhani akiongea haiwezi kikapingwa. Akishaongea kaongea basi hamna ataipinga tena hilo swala. Yeah.
Lakini baada ya Zuchu kuandika ujumbe mrefu kiasi hicho, nimepita pale kwenye Instagram ya Zuchu, nimeona pale Zuchu ametoa utambulisho kwamba anafanya muziki wa Bongo Flava akiwa chini ya nani. Nimepita hapa kwenye Instagram ya Zuchu nimeona Zuchu ametoa utambulisho kama mnavyoona. Mzee wangu unaona hapa, angalia hapa mzee wangu, umeona wapi ujumbe? Umeona hapo Zuchu? Hapo Zuchu ametoa utambulisho wake kwamba yupo lebo gani hajaweka. Hii ni dalili inamaanisha nini?
Hivyo vitu vya kawaida, usiogope hasira.
Ni hasira hii.
Kashaandikaga barua hapa ya kusema kwamba yeye hayupo, ana mpango tena na Nasibu nini, lakini kesho kutwa mtandao tunawakuta. Hiyo sio mara ya kwanza au mara ya pili. Unajua mtu kwenye hasira anaweza ukafanya kitu afu baadaye ukakijutia. Hizo zote ni hasira tu, ili kwa kufanyia nini? Kile kitu kinachofanywa pale hakitaki wala hana mpango nacho. Sasa kwa hiyo hiyo ni hasira, ndio maana mpaka ile swala, kwa sababu lishafika kwa mkubwa, mimi na imani yeye atulie, aangalie uamuzi utatokea vipi. Ya, hiyo ni hasira, ndio maana hakuamua kufanya hivyo. Mimi nadhani sio mara ya kwanza au mara ya mbili. Kashazungumza sana mara kibao tu ile swala.
Au binti.
Binti, yani yote kutokana na hasira. Hasira nadhani ndio faida yake, na ukiendea ovyo hasira inakuwa hasara. Ndio hivyo.
Okay. Baada ya Zuchu kutoa ama kuondoa utambulisho kwenye Instagram yake kwamba yupo chini ya nani, wengi wameenda mbali na kusema kwamba labda Zuchu ndo tayari dalili ya mvua ni mawingu, kwamba Zuchu anakwenda kung'atuka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu ukishajitoa kwamba mimi sipo kwenye lebo si nini na nini, mimi ni mwanamuziki kutoka East Africa si na nini, means kwamba wewe unajiondoa kwenye lebo. Hii imekaje?
Anaweza akaandika lakini hatujui mkataba wake umeenda vipi. Unaweza kusema mimi sichezee Simba, kumbe mkataba bado miaka 3. Unatosha cheza mwaka mmoja. Hauwezi kwenda Yanga mpaka mkataba uishe, ukae na wakubwa uangalie inakuwa vipi, mkataba wako umeenda vipi, mtaumalizana vipi mkataba ndio utoke. Anaweza ndo kama anarudi tena, anaweza akazungumza kutokana na hasira tu, lakini mkataba bado ukawa unaruhusu, yuko kwa Wasafi.
Sasa amefuta hapa kwenye Instagram yake kwamba yuko chini ya nani.
Kafuta kutokana na hasira tu, lakini bado yuko chini, anamilikiwa huyo. Huyo anamilikiwa, bado ana mkataba kwenye Wasafi.
Sasa kama Instagram umeshaondoa umiliki kwamba mimi sipo chini ya lebo fulani si nini na nini, unakuwaje tena uko chini ya mtu?
Anaweza akaomba akakaa kikao kiofisi, akaomba samani kwa ofisi, watu wa kawaida tu kwenye huko, akajirekebisha, akarudia tu kuna nini kuandika kama kawaida na yuko chini ya nani. Nyinyi sisi hatuwasumbui, sisi kawaida yetu kusoma tu. Wao ndio waamuzi. Waamuzi ukishatokea kweli ndio kweli. Wewe ukisoma inaweza kawa kweli au sio kweli. Yeah.
Wewe kwa hiyo inaweza kuwa sio kweli.
Inaweza sio kweli, ni hasira tukatumia hapo. Yeah, mimi nasema tu asitumie hasira, angoje uamuzi, kwa sababu ili swala kashaimfikishia mkubwa, mkubwa atalitatua mwenyewe. Yeah.
Malumbano kama haya yanaendelea kama hivyo, Zuchu kuandika maujumbe marefu kiasi hicho. Diamond anaweza kawa anaumia kiasi gani anapoona Zuchu kapaniki kwa kasi kama hii?
Mimi naona kama atakuwa kapaniki kaumia, basi atalisasisha kwa haraka ili swala kikazi. Ataacha masuala mengine yote atasasisha kikazi, nayo yataisha. Ataita watu wote wa kiofisi, ili swala litazungumziwa kiofisi, watalimaliza. Naona halina ugumu kwa sababu kashaambiwa mkubwa tayari. Yeah.
Okay. Namna game ya Bongo Flava ilipofika upande wa Zuchu na Diamond, unaonaje mzee wangu mzee Abdul?
Imefika pazuri, imenoga, ndio maana nimekwambia hata mwenyewe anazungumzia hasira kuacha itakuwa sio rahisi. Angalia akiacha pale ataenda wapi kwanza?
Ati?
Akiacha pale ataenda wapi au atakuwa na mwelekeo gani?
Kwani binti akiondoka Wasafi atayumba?
Unajua kuna methali anasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo ushirikiano una umuhimu. Inawezekana labda kuna heti zingine anazopewa Nasibu, anampa Zuchu, anaenda. Kwa hiyo Zuchu anapata support kubwa sana kutoka Wasafi. Anaweza akawa mwenyewe asije sengine hata asipate hata show aina nyingine, aina ajabu ajabu. Lakini pale anaweza ikatokea show bana, bana huko Messi na safiri, lakini atakuja Zuchu. Bana huko Seji mimi na safiri, atakuja Zuchu. Kwa hiyo kampuni inampa support kubwa. Ile kwa ajili ya kwake inamsaidia naye mwenyewe kutoka vile vile. Ndio.
Okay. Kwa mfano kama hivi mambo yamefika hapa, unatamani labda wazazi pande zote mbili zitie neno lolote?
Haina haja ile haiwahusu, ile inawahusu kiofisi. Kwa hiyo wakae kampuni lizungumzie kampuni ya Wasafi, wazazi hawahusu, haipo mambo ya Wasafi.
Wazazi ni pande zote mbili, wazazi wa Diamond, wazazi wa Zuchu pia.
Sio ndoa ile, mpaka wajirekebishe, sio ndoa bwana. Yale mambo ya muziki sio hapo kwenye ndoa.
Ni malumbano yale, ni vyema wazazi watie neno.
Hamna haja kutia ndoa. Labda Nasibu aje amfukuze yule kwa hasira. Ndio utakuja kwamba bwana utamfukuzaje tena, labda amtaki kabisa, na akishasema simtaki basi. Lakini ile sio ndoa kusema wazazi waingilie. Ile ni swala la kazi, itakaa kikazi kiofisi, wataelewana basi, sababu kuna mkataba pale ya kumwajiri kihivi hivi.
Diamond ni mtoto, lakini pia Zuchu ni mtoto.
Wale wote si watoto wakubwa, wale wana mwelekeo, wale wana akili zao timamu, washapita miaka 18, wana uwezo chochote cha kufanya kikabalika na serikali. Kwa hiyo pale watakaa wenyewe wataelewana, ikiwa kubwa gumu kupita kiwango, basi wanaweza kupata msaada kama ulivyosema kwa wazazi, wakaita wazazi wakaingilia, kutokana ikawa kama kifamilia, kikampuni kifamilia, wakayamaliza.
Nani ajishushe ili mambo yasiende mbali?
Hapo atajishusha aliyoajiriwa, bosi siku zote azauliki, hataki wa mtoto. Yeah.
Kwa aliyeajiriwa ajishushe.
Ajishushe ili maisha yaendelee. Kwani ukiitwa bwege ndio bwege bana. Ila kaitwa bwege mambo yako yakaendelea vizuri tu. Yeah.
Kwa hiyo kuitwa bwege sio shida.
Sio shida, kuitwa bwege sio bwege. Kuitwa bwege unafanya lako ili liende vizuri. Yeah.
Nyimbo gani ya Zuchu naikubali zaidi?
Mimi zote tunaziona ziko vizuri.
Mzee wangu zote tu, Sukari, Litawachoma.
Ana sauti njema, mtoto wa zuoni ametulia, ana sauti njema ametulia. Mwenyezi Mungu kamjalia, tusimkatalie bure. Mimi naona zote tu safi, anajitahidi, ajitahidi zaidi, aache hasira, akae na mwenzio, waelewane kikazi, kifamilia, kikazi pale. Wawe pamoja, wayamalize tu, maisha yaendelee. Yeah. Wakaribishe mwaka mpya kwa uzuri.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Wasiwekane majungu, wasipende sana neno lenyewe kwa wenyewe, wafikishane kwa mabosi au wenyewe kwa wenyewe, kuchukiana bila nafsi yoyote. Wapendane, wafanye kazi, ofisi waipe nguvu ili watoke kimaisha. Yeah.
Mtazamaji, ni kwamba huyu ni mzee ulibonyeza? Sawa, mtazamaji, ni kwamba huyu ni mzee wetu bwana Mzee Abduli amejaribu kidogo na yeye kutia neno baada ya kuona mambo kama hivyo yakiendelea mtandaoni, Zuchu kuandika ujumbe mrefu, lakini pia kwenye Instagram ya Zuchu, mtazamaji, ukiingia pale unaona kabisa kwamba Zuchu ameondoa utambulisho wake kwamba anafanya muziki yuko chini ya nani. Sasa mzee Abduli amezungumza hapa kwa sababu watu wengi wametoa maoni kwamba huenda ndo dalili ya Zuchu kujiondoa kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudrop comment hapo chini, sehemu ya comment selection unaweza kuandika comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, chimbo ambalo unapata kitu ambacho mtazamaji unahitaji kukipata kila itwapo leo. Huyu ni Mzee Abduli amezungumza kwake. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, unaweza kudrop ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Kwani ukiitwa bwege ndio bwege bana.